Wamama mme, asante sana. Mimi hapa niko na 150,000 Kenya shillings. Aya, asante sana. Sasa kwa jamii ya Abagusii, siku ya leo tuko hapa kupigia wamama harambee, kufanya fundraising kwa wajane ambao wako hapa, ambao ni single mothers. Si mjane pia ni single mother? Wale wajane ambao wako hapa siku ya leo, tuko hapa kwa sababu serikali imekataa kufanya kazi. Kama serikali ingefanya kazi, hatungekuwa na hii fundraising. Kama serikali ingekuwa inatimiza yale yote walifanya, walisema, siku ya leo hatungekuwa hapa. Tuliambiwa mama mboga atatoka bottom kwenda up. Nani ametoka bottom kwenda up? Nani ametoka bottom kwenda up? Nani ametoka bottom kwenda up? Tuliambiwa kwa mavijana, kila mwaka tutakuwa na kazi milioni 1. Kijana mgani hapa ako na kazi? Mama mgani hapa ako na kazi? Mko na kazi hamna?
Yako iko live?
Kwa hivyo hii serikali ni serikali ni serikali ni
Eh, yangu ilidinda bwana, nikarudi supply. Kwa nini net?
kama serikali ingefanya kazi yake, hawa wamama wetu hawangekaa kwenye jua, hawa vijana wetu hawangesimama kwenye jua.
Ah, hizi huwa zinakata mpaka niliweka kadi ya
Siku ya leo tungekuwa na dignity.
Mbaya.
Siku ya leo hatungekaa hapa. Hii serikali imeinvest sana na ikainvest heavily on corruption, imeinvest heavily kwa ufisadi.
Nataka tu kurekodi. Mimi niliweka.
Kila shilingi inayopotea, kila shilingi inayopotea ni darasa lisilojengwa pale shuleni. Kila shilingi inayopotea ni kitanda kisichonunuliwa pale hospitalini. Kila shilingi inayopotea ni dawa isiyonunuliwa kule hospitalini.
Channel gani?
Kila shilingi inayopotea ni barabara isiyojengwa hapa nchini Kenya. Kila shilingi inayopotea ni ndoto ya mama, ndoto ya kijana, ndoto ya mzee ambayo imezimwa.
Kuna simu
Na ninawaambia tumechoka na imetosha.
Ambayo ina Mbona ina buffer?
Imetosha kuona wamama wetu wakihangaika. Imetosha kuona vijana wetu hawana ajira.
Unajua natuma unlisted kwenda kwa studio. Hmm? So I guess inaenda kwa studio.
Imetosha kuona wazee wetu hawawezi pata pesa ya kununua dawa kule hospitalini.
Oh, inaenda direct kwa studio.
Imetosha. Na tunasema 2027 tutaenda kupiga kura. 2027 hatutangoja kura zihesabiwe. 2027 tukishapiga kura tutaenda State House. Tutangoja kura itangazwe huko. Tutangoja kura itangazwe State House. Wangapi wanakubaliana na hiyo maneno? Nikiangalia huyu mama na wamama wengine hapa, inanikumbusha mamangu akiteseka na mimi, akiuza chang'aa, tukishikwa na mapolisi. Hawa wamama wanauza mboga ili walee watoto wao. Hawa wamama wanalimia watu mashamba ili wapeleke watoto shule. Hawa wamama ambao unaona hapa wanafanya kazi ya kuoshea watu nyumba, kuozia watu manguo, kuoshea watu manguo na kuuza manguo ili waweze kupeleka chakula nyumbani. Na itoshi, ikifika jioni mama anahangaika, ajui atapata kodi ya nyumba wapi, ajui atapata karo ya shule wapi, ajui chakula kitatoka wapi. Kwa hivyo
Yes, Peter.
Amelipa DJ. Wewe DJ Spider bwana.
Check, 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 check.
Betri imeisha.
Iko sawa?
Check one two.
DJ lazima uwe competent. Hapa kuna mchezo na hatutaki upuzi. Sasa ninawaambia wamama, mimi nikiwaangalia naona shida, naona tabu, naona kuhangaika, lakini nawaambia siku ya leo msife moyo. Siku ya leo msife moyo. Linda Mwananchi itakuja ikutoe kwenye matope. Linda Mwananchi itakuja ikutoe kwenye mvua. Linda Mwananchi itakuja ikutoe kwenye jua. Na Linda Mwananchi itakupeleka State House. Hapa tukiangalia tuko na very competent people, very able people. Tunaona hapa Edwin Sifuna ametosha atoshi? Ametosha atoshi? Hapa tukiangalia tunaona James Orengo ametosha atoshi? Ametosha atoshi? Hawa viongozi wameamua kutetea haki ya wananchi. Tukiangalia Maraga ni mtoto wenyu, ametosha atoshi? Matiang'i ametosha atoshi? Kalonzo ametosha atoshi? Na Babu ametosha atoshi? Asanteni sana wananchi. Hapa niko na candidates na Linda Mwananchi wako na candidates hapa. Niko na wakili wangu Cliff Ombeta. Huyu Cliff Ombeta ni wakili shupavu sana, ametetea wananchi sana. Na huyu Cliff tunakuombea Mwenyezi Mungu pale Bomachoge, sorry, pale Bonchari, pale Bonchari, mkumbuke huyu akuwe mjumbe wa Bonchari.
Bonchari.
Hapa tuko na kijana ambaye ni Wilkins Mishira. Huyu Wilkins tulikuwa naye kule university, ndio yule pale nyuma anapenda kukaa na wananchi sana. Wilkins pale Bobasi, iende isiende na Grana Rije. Asanteni sana, wacha nichukue nafasi